Karibu kwenye top 10 ya mastaa barani Afrika. Nikwambie tu majina yao halisi ambayo wamepewa na wazazi wao, achana na majina ambayo wao wameamua kujipa ama walipewa na marafiki zao, yani achana na hizi famous names ambazo ni za kisanii. Sasa nikianza na msanii nambari 1, huyu ni Davido ambaye anafahamika kwa jina hilo nchini Nigeria na nje ya Nigeria, lakini jina lake halisi kabisa alilopewa na wazazi wake ni David Adedeji Adeleke. E bwana, noma sana. Na msanii mwingine hapa tuko na Diamondplatnumz. Huyu majina yake halisi kabisa, yani origin names ni Nasibu Abdul Juma Isaac. Na msanii mwingine hapa tuko na Rema, majina yake halisi ni Divine Ikubor. E bwana, hii aiseni noma sana. Na msanii mwingine tuko na Sarkodie, majina yake halisi kabisa ni Michael Owusu Addo. Na msanii mwingine tuko na Jux, huyu ni Juma Musa Mkambala. Na msanii mwingine tuko na Burna Boy, Burna Boy Grammy, ambaye majina yake halisi kabisa ni Damini Ebunoluwa Ogulu. Aiseni noma sana. Na msanii mwingine tuko na Tyla kutokea South Africa, majina yake halisi ni Tyla Laura Seethal. Na msanii mwingine tuko na Tems, mwanadada Tems ambaye yeye majina yake halisi kabisa ni Temi Ade Openiyi. Aise, hii ni noma sana. Na msanii mwingine mwanadada ambaye ni Ayra Starr ambaye tunafahamu kabisa kama ndo jina lake ambalo yeye amekuwa akilitumia, lakini origin name ni Oyinkansola Sarah Aderibigbe. Hili ndo jina halisi kabisa la Ayra Starr. Na msanii mwingine ni Asake. E bwana, noma sana. Huyu ni Muislamu halisi kabisa ambaye Ahmed Ololade. Sasa miongoni mwa wasanii pia ambao inabidi nisiwasahau ni Wizkid Ayo, miongoni mwa wasanii pia ambao ndo majina ambayo imekuwa ni famous sana kwa mashabiki, lakini jina halisi la Wizkid ni Ayodeji Ibrahimu Baloguni. E bwana, noma sana. Sasa nafikiri kama unaweza ukadondosha upande wa comment na kuniambia msanii gani ambaye pengine ungetamani nikutajie jina lake halisi ambalo alipewa na wazazi wake, lakini kwa siku ya leo ningependa niishie hapa. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.